Musa, saa mbona?
Yaani kwa sababu Musa alikuwa anawaongoza wana wa Israeli katika njia sahihi. Musa akaamua kuwapitisha katika bahari ya Shamu, bahari ikajigawa katikati na Farao akaumbuka pale katikati ya bahari. Hii inaonyesha kwamba jinsi gani Mungu ana nguvu. Hey. Kwa hiyo hata wewe ukiokoka unaweza ukagawanyisha kitu chochote na kikawa kikagawanyika kama unavyotaka.
Ah.
Hey.
Sasa mbona naweza kugawanyisha ninachotaka kikagawanyika? Saa mbona?
Yaani ukiokoka tu na kumcha Bwana mambo yote yanakuwa yako mlama mlama, yanakuwa yamenyooka. Hakuna kupindisha pindisha.
Ah. Sawa.
Eh. Kwa hiyo uko tayari kuokoka na kumcha Bwana?
Saa mbona kuokoka? Saa mbona?
Yaani ni kwa sababu ukiokoka unakuwa na Bwana huyu mmoja ambaye ni Bwana Yesu. Unakuwa unamtumikia yeye kila anachokitaka.
Ah. Saa mbona namtumikia kila ninachokitaka? Saa mbona?
Yaani kwa sababu hata mimi pia si ni bwanangu. Kwa hiyo wewe ni kondoo uliyepotea. Mimi nilishapatikana. Kwa hiyo mimi nakuongoza wewe kondoo uliyepotea ili uende zizini vizuri.
Saa mbona mimi ni kondoo? Saa mbona?
Sasa pale pale kwenye kondoo sasa wewe ni kondoo, na ili uwe kondoo mzuri unatakiwa umche Bwana. Bwana awe Bwana yetu mmoja ili akuongoze vizuri. Unajua kondoo mzuri anamsikiliza mchungaji wake.
Ah. Saa mbona namsikiliza mchungaji wake tu? Saa mbona?
Sasa hizo saa mbona zako zimechosha. Yaani toka tumeanza hapa ni saa mbona, saa mbona. Giza litaingia tunaelekea tu saa mbona, saa mbona. Bwana wewe, unaokoka uokoki? Nimechoka mimi kukuhubiria hubiria.
Saa mbona naokoka au siokoki? Saa mbona?
Yaani huoni kwamba wewe ukiokoka tunakuwa tumegawana. Yaani wewe unanipa sadaka, mimi nakupeleka mbinguni.
Saa mbona nakupa sadaka alafu mimi naenda mbinguni? Saa mbona?
Ehe, sasa hapo ndo itakuwa vizuri kwa sababu ukishaenda mbinguni kuna mapambio kule mbinguni nasikia lakini kuna mito ya asali, kuna mito ya pombe, kuna kamnyweso kule, kuna maziwa ya kupiga gambe.
Ah.
Kwa hiyo kila kitu kipo vizuri vizuri eh.
Ah.
Hapo kule hauzeki, kule no makeup unakuwa msupu muda wote.
Ah. Ah, hapo sawa mchungaji, hapo nimeielewa hiyo.
Eh, ndio. Umeielewa hiyo eh?
Eh.
Na kule kuna ule mti wa katikati ndio umejaa sehemu nyingi. Unachuma lile tunda la mti wa katikati.
Saa mbona mti wa katikati unachuma ile tunda? Saa mbona?
Asinyi mlidanganywa. We ulisi uniambia unaitwa Eva. Wewe si ndio chanzo cha sisi mpaka tunatafuta hela kwa jasho. Nafikiri mimi nimependa kuwahubiria ili nyinyi muokoke.
Eh.
Hii ni kazi moja hapa kutafuta hela kwa jasho.
Ah.
Eh.
Sawa.
Sasa hapa korangu limekauka, mate hayapiti vizuri. Nipe basi sadaka hata nikapate hata maji ya kandoro.
Ah. Saa mbona nikupe sadaka ukapate maji ya kandolo? Saa mbona?
Sasa hapo kunapolekea unataka kuniuzi, unataka ujue undani wangu mimi nikibadilika na kuwaje bwana wewe. Ya Kaisari mpe Kaisari, ya Mungu mwachie Mungu. Nipe sadaka yangu bwana. Chanzi nini?
Ah.
Takutia makofi sasa hivi.
He.
Takutia kichwa ndo ije.
Sasa mbona unitie kichwa ndoige na makofi? Saa mbona?
Yaani sasa hivi nikikutia kofi langu naita kofi mpalaso mpalaso. Yaani kokote ukienda lipo. Ukienda chini lipo, ukienda juu lipo, mpalaso mpalaso huo.
Basi mchungaji, acha na makofi ya mparaso mparaso.
Ah, nenda kanipe sadaka.
Mimi nakuletea sadaka.
Sasa hivi.
Haya, basi naenda kuchukulia hiyo sadaka.
Yaani sasa hivi watu mnatakiwa muokoke kinguvu. Yaani uwaambie majirani zako ukitoka wewe na njia wao. Yaani mtake usitake sasa hivi mtaokoka. Taki masiara. Sasa mbona unachelewa? Fanya haraka. Mimi nina nyingi bwana. Watu tumetumwa hela za sadaka.
Sasa huo usipa uko wapi?
Usipa? Usipa gani tena dadangu?
Asulisema una usipa, una sato, una sangara. Sasa mimi nataka usipa.
Yaani hebu acha masiara bwana. Hebu nipe hela sadaka bwana. Hapa nina kibarua kusababisha mtaa mzima muokoke kinguvu.
Hey, sasa mbona tuokoe kinguvu?
Wewe nipe tu.
Sasa mbona?
Hii sio tena masuala saa mbona, saa mbona tushazimaliza hapa chini. Nipe sadaka yangu dada. Leta hiyo hela.
Ah, wewe ulisema una samaki, usipa. Uko wapi huo usipa?
Ni usipa gani unaoongelea wewe? Wewe mbona unataka kunichanganya kila? Mimi nilisema mambo ya usipa.
Ah, basi nipe dagaa mchele basi. Yesu! Tufanye tu dagaa mchele. Nipe hapa nina 5,000, 6,000, 7,000. Haya, nipe huo usipa na sato kidogo. Sato moja, usipa fungu mawili. Ukitaka niongezee na dagaa mchele pia niongezee, sio mbaya sana.
Yaani wakati tumekaa hapa tuliongea masuala ya usipa, dagaa mchele, sangara, sato.
Sasa mbona unaniuliza uliza mambo ya nani? Sasa mbona?
Kwa sababu wakati tumekaa hapa chini tulikuwa tunaongea masuala ya wewe kuokoka na ukakubali kuokoka, au kwa sababu nilikuwa nimeongelea Musa na wana wa Israeli nilivyotaja bali kakuchanganya akili. Ah bwana, hebu acha masia, nipe langu bwana, ondoke bwana wewe.
Hey, sasa mbona nikupe hela yako uondoke? Sasa mbona? Kwani umenifanyia kazi gani mpaka nikupe hela?
Na kwani na mimi nauza samaki, nauza samaki. Kwa kuniangalia mimi nauza samaki.
Unaonekana kabisa wewe unauza samaki, wewe ni mvuvi, si ndio?
Wewe mimi nimekuambia sana nauza samaki. Unajua utakuja kunichanganya sasa hivi, unajua kabla ya kuokoka mimi nilikuwa napigana boxer. Sasa usitafute ukanijua zaidi nikibadilika na kuwaje.
Sasa Sasa hiyo boxer ya kuvaa, boxer boda boda au boxer ya ngumi?
Ni hivi sadaka unatoa utoi?
Sasa mbona unang'ang'ania sadaka? Sasa mbona?
Yaani kwa sababu sadaka hiyo ni haki yangu, tena ni haki yangu ya kimsingi. Ni swali moja, unatoa utoi?
Sasa mbona niuliza natoa au sitoi? Sasa mbona?
Yaani hiyo sasa hivi ni kibabe. Nijibu, unatoa utoi?
Sasa mbona unataka nikujibujibu tu, nikujibujibu? Sasa mbona unataka nikujibu?
Unajua wewe dada tutagawana majengo ya serikali muda sio mrefu. Yaani nakuona kabisa damu yako inanukia nukia hospitali monchwari. Mimi najiona kabisa naenda Segerea au Keko.
Sasa mbona tugawane majengo ya serikali, wewe uende Segerea, mimi niende Keko? Sasa mbona?
Nani baba? Baba nani? Baba mchungaji? Samahani, nakuomba mchungaji.
Mimi leo inaniuma, dada ananifanyia vitu vya ajabu huyu.
Pole, pole, njoo nikusimulie hali ya huyu dada. Utapata naye tabu hapa. Njoo kakaangu.
Yaani mimi mtu bora anishike kalio, bora anishike wenzere.
Ndio.
Kuliko kunidhulumu haki yangu ya kimsingi.
Na mwanaume kushika kalio ndo vizuri.
Ndio. Yesu! Unajua kilichotokea pale mimi na huyu dada?
Sijafahamu lakini ndio.
Mimi mchungaji. Nimeenda pale, yule ni kondoo.
Ehe.
Sasa nataka nimuongoze aingie zizini, yani kwamba haokoke.
Yule kondoo kwa hiyo.
Yule ni kondoo, yani kama wewe pia ni kondoo. Sasa baada ya kumueleza sana, kumhubiria sana, akakubali kuokoka. Nikamwambia nipe sadaka yangu, anaingia ndani ananiambia eti mimi nauza samaki. Nimpe samaki anipi hela. Sasa kama swali fanya makusudi kitu gani?
Baada ya maombi unauza samaki.
Nauza samaki. Nikija kutia mtu makofi, nitakuwa nimefanya kosa.
Utakuwa hujafanya kosa, lakini sasa unatakiwa utambue baadhi ya waumini wako unaozungumza nao wa design gani. Pale kumhubiri ni kuuza roho kaka. Usichokijua yule mle ndani hamnazo. Yaani unaongea naye sasa hivi na sasa hivi anasahau.
Yaani kumbukumbu hazikai.
Hana kumbukumbu ya aina yoyote kwenye maisha yake. Kuna muda anamsahau mpaka mtoto wake anamkataa.
Wewe
Anamkataa anasema sio mwanangu.
nyinyi kuna kadiri mnakacheza, yani kuna kamchezo mnanichezea. Usikute hii nyumba ndani kuna huku kuna mlango mwingine. Ya, kwa nini amevaa nguo? Kwa nini anapendeza? Kuna machizo wanapendeza vile. Kwa nini kaeka bleach? Kwa nini hajasahau kuvaa nguo ya ndani? Aje kusahau kunipa mimi sadaka? Sikiliza.
Sasa ngoja.
Ya, sitaki mchezo kwenye hela yangu. Yaani sitaki mchezo, nitakutia makofi. Nitakupiga fire.
Kaka, mimi nimpita njia, ni jirani yake tu, nimekuja kuamulia ugomvi.
Upitaji njia. Hicho ni kelele.
Unataka kunipiga makofi mimi inahusu?
Yaani tena nitakushushia moto lika baba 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 baba. Ai mama, weka baria, weka tena. Ai pepo toka haraka haraka. Ai watoto wa Zaburi, ai watoto wa Ebeneza, watoto wa nipe langu.
Ndio maana umezulumiwa hela wewe. Ume maombi yenyewe ndio hivi, hata ingekuwa mimi nisingetoa hiyo hela. Hata kama ningekuwa mimi na akili zangu timamu nisingetoa pesa yenyewe.
Kwa hiyo sasa mnanipa hela wewe na mwenzio hamnipi.
Ukitumia ustaarabu ukanisikiliza vizuri nikakuelezea, basi pesa yako unaweza ukaipata.
Basi nakusikiliza.
Lakini kama utakuja kunipanikia mimi na kati hujaniombea mimi, hujanifanyia mimi maombi, kwani mimi sina matatizo yoyote hapa nilipo.
Kwa sababu wewe umeingilia Yesu kuhusu. Mimi nilikuwa naongea na yule mwenda wazimu. Wewe umeingiliaje Yesu kuhusu?
Nilitaka nikuambie kwamba atakapokupa hela kwa kukuambia biashara yote unauza, pokea hiyo, ndio itakuwa ndio hela yako. Yule pale alipo hamnazo kaka, nielewe.
Kwa hiyo
Yaani hichi kichwa chako hichi, hebu nisikilize, hamnazo yule dada.
mule hamna kitu chochote pale.
Sasa ngoja nikuhakikishie. Ngoja nikuhakikishie. Eva, huyu uliokuwa unaongea naye nani yako eti?
Hey. Wewe achana na mume wangu. Nishakuona unamtakataka mume wangu. Sasa mbona unamtongoza mume wangu? Sasa mbona?
Yaani nishakuwa mume wake tayari.
Nimekuambia lile ni dishi.
Yaani dishi na nimeshayumba.
Ehe.
Sasa mbona mimi dishi alafu nishayumba? Sasa mbona?